Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Kipya kikosi cha msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023, kikosi cha Simba Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2022 2023, kikosi hiko kitakwenda kufanya mambo makubwa katika klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara, kombe la Azam Sports Federation Cup. Embu gonga like hapo, kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, nchi gani? Nenda eneo la comment hapo ka comment, mdau utakuwa umetisha ile mbaya, na ulike video hii. Tunakukumbusha tu ulike video hii. Sasa tukienda kuanzia kwa upande mwingine, ifahamike kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Zoran Maki tayari ameshachagua kikosi chake cha kwanza, kikosi ambacho kitakwenda kumsaidia kuyafanikisha yale ambayo aliweza kuyaahidi mbele ya uongozi wa Simba. Ikumbukwe Zoran Maki aliweza kula kiapo na kusema kwamba atakwenda kurejesha makombe ya Simba ambayo ameyapoteza ndani ya msimu uliomalizika. Hapa tukienda kuongelea kombe la ligi kuu, kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo ndani ya mkataba wake ameweza kusema kwamba atakwenda kuyarejesha makombe hayo. Bila kusahau Zoran Maki ameweza kuahidi kwamba atakwenda kuipeleka klabu ya soka ya Simba hatua ya nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo hayo ndiyo malengo makuu ya Simba kuelekea katika msimu mpya, msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa haya yote ili yaweze kutimia, kocha huyu anahitaji kuwa na best first 11, yani kikosi chake bora ambacho kitaweza kumsaidia kuyafanikisha haya yote. Sasa kwa upande mwingine, ngoja tukakutajie orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kutemwa mpaka sasa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia mchezaji ambaye ametemwa ni Pascal Sejiwawa, Bernard Morrison, Yusuf Mwiru na Rally Bwalya, ambapo kwa upande mwingine wachezaji wengine ambao wapo bado katika nchi ya Misri na Simba imepanga kuwatema ni mchezaji Tadeo Luanga, Meddie Kagere na Chris Mugalu, ambapo wachezaji hao wakitemwa basi Simba kwa sasa itakuwa na wachezaji wafuatao wa kigeni. Klabu ya soka ya Simba itakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda, itakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, itakuwa na mchezaji Sesa Manzoki, huyu ni usajili mpya klabu ya soka ya Simba. Itakuwepo na beki kitasa Mohamed Ouattara, klabu ya soka ya Simba. Itakuwepo na Sadio Kanouté, klabu ya soka ya Simba. Itakuwepo na Augustine Okrah, itakuwepo na Moses Phiri, itakuwepo na Clatous Chama, itakuwa na Victor Akpan, klabu ya soka ya Simba. Itakuwa na Joash Acheni Onyango. Na kwa upande mwingine wachezaji hao wataweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuwa na idadi ya wachezaji wa kigeni 12, na idadi hiyo ndiyo inayoruhusiwa katika kanuni za ligi kuu Tanzania bara. Sasa kwa upande mwingine, kocha tayari ameshaweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho atakwenda kukitumia kuelekea katika msimu mpya, msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa ngoja tukakitazame kikosi hiki. Kama kawaida basi golini ataendelea kusalia Aishi Manula. Aishi Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana kunako goli la wekundu wa Msimbazi, na Aishi Manula ameweza kuongeza mkataba wa kuendelea kusalia Simba mpaka 2025. Kwa hiyo Aishi Manula ataendelea kusalia katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, na Aishi Manula atasaidiana na Beno Kakolanya golikipa namba 2, na golikipa namba 3 ni Ali Salim. Kama kawaida Simba atatumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mifumo ambayo inafanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kama kawaida, fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe. Hakika watu wengi wanaofahamu uwezo wa Shomari Kapombe, lakini Kapombe atasaidiana na Israeli Mwenda, bila kumsahau Jimson Mwanuke. Wao ndio mafullback ambao, lakini Kapombe ataendelea kubaki kama katika kikosi cha kwanza. Lakini fullback namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala, ndiye atakuwa team captain katika kikosi hiki cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Lakini Mohamed Hussein atasaidiana na Gadiel Michael Mbaga. Lakini kwa upande Wa namba 4 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane. Henock Inonga Baka Varane atasimama namba 4 na atasaidiana na Kennedy pamoja na Erasto Edward Nyoni. Lakini kwa upande wa namba 5 atakwenda kusimama mchezaji Mohamed Ouattara. Huyu ni usajili mpya ambaye anakwenda moja kwa moja katika kikosi cha Simba, ni raia wa Ivory Coast na beki huyu ana uwezo mkubwa sana kama Pascal Wawa. Lakini mchezaji Mohamed Ouattara atasaidiana na Nasoro Kapama, bila kumsahau Joash Acheni Onyango katika eneo hilo la namba 4. Hao ndio mabeki wa nne ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golikipa Aishi Manula. Na kama kawaida viungo wa juu wawili wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Nambari 6 atakwenda kusimama Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika eneo la ukabaji hapo kiungo wa chini, na Mkude atakwenda kusaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yasin Selemba, bila kusahau Mkude atakwenda kusaidiana na Victor Akpan. Victor Akpan ni ingizo jipya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini namba 8 wake box to box midfielder atakwenda kusimama mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, the Triple C, the magician midfielder Clatous Chota Chama atakwenda kusimama namba 8, na mwamba wa Lusaka huyu atasaidiana pamoja na Sadio Kanouté box to box midfielder, bila kusahau mwamba wa Lusaka atakwenda kusaidiana na Nelson Okwa. Nelson Okwa ni kiungo mpya ambaye atakwenda kusaidiana katika eneo la box to box midfielder. Tofauti ya Nelson Okwa na Chama, Nelson Okwa ana spidi sana kuliko Chama. Chama tunamjua ni mtu ambaye anafanya maamuzi taratibu, lakini unavyomwona Chama ni mchezaji ambaye atakwenda kuingia katika kikosi cha kwanza cha Simba kwa sababu ya mambo makubwa ambayo aliweza kuyafanya akiwa na wekundu wa Msimbazi. Au ndio viungo wawili ambapo Chama itakuwa kazi yake ni kupush mashambulizi juu, huku Mkude akituliza timu na kuzuia na kuhakikisha ukuta wake wa nyuma hautetereki. Lakini kwa upande wa viungo watatu wa juu washambuliaji ni kama ifuatavyo. Nambari 7 atakwenda kusimama Augustine Okrah. Augustine Okrah ni ingizo jipya katika kikosi cha Simba. Hakika watu wengi wameuona uwezo wa mchezaji huyu Augustine Okrah, ana uwezo mkubwa sana na ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana mpaka sasa katika pre-season ya kikosi cha Simba. Augustine Okrah ana kasi, ana nguvu na anajua kufunga. Kwa hiyo Okrah atakwenda kusimama nambari 7 na Okrah atasaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis Kibu Denga. Kwa hiyo Kibu D atakwenda kusimama akisaidiana na mchezaji Augustine Okrah. Lakini kwa upande wa namba 10 atakwenda kusimama Moses Phiri. Moses Phiri ni mchezaji ambaye ameingia katika kikosi cha Simba, atakwenda kusimama namba 10 hapo. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, sometimes Phiri, sometimes atakuwa akisaidiana na Chama. Kwa hiyo Phiri atakwenda kusimama namba 10. Lakini kwa upande wa nambari 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Sakho ni mchezaji ambaye ana kasi sana, ni mchezaji mzuri ambaye mpaka sasa nyota yake imeng'aa kimataifa. Sakho hakika uwezo wake kila mtu anaofahamu. Sakho atakwenda kusimama nambari 11 na atakuwa akisaidiana na Wanda Kidi Peter Banda. Kwa hiyo Peter Banda atakuwa akisaidiana na Pape Ousmane Sakho. Lakini kwa upande wa mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki. Cesar Manzoki ni usajili mpya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambaye kwa upande mwingine ni mchezaji mwenye CV kubwa kwa sababu aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda, mfungaji bora msimu uliomalizika. Kwa hiyo hakika uwezo wake huo utaweza kuipa kitu Simba kuelekea katika michuano ya kimataifa, kuelekea katika kurudisha ile heshima katika ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande mwingine Cesar Manzoki atasaidiana na Habibu Kyombo pamoja na team captain mkuu John Raphael Bocco. E bwana, hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club msimu mpya wa mwaka 2022 2023. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki cha Simba Sports Club. Je, wataweza kutoboa kimataifa? Nenda eneo la comment ka comment hapo mdau, utakuwa umetisha kinoma, na nenda eneo la comment kama bado huja like video hii. Asante, bye bye.